Amali ya pili au wajibu wetu wa pili ndani ya mwezi wa Rajab ni al-adhkar, ni kumkumbuka Mungu, ni kumtaja Mungu. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Unapohisi una matatizo, hali ya uchumi ni mbaya, umeondoka nyumbani hata chumvi umeshindwa kuacha, chai unayokunywa hata sukari hauna, hali ya uwezo imekuwa mbaya, moyo unakuwa na wasiwasi, huna amani. Sasa dawa yake unayejua, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Wewe rudi kwa Mungu, mtaje Mungu. Ukishamtaja Mungu utaona ya kwamba la haula wala quwwata illa billah. Mambo haya yote yako mikononi mwake, yote yako mikononi mwake. Sisi hatuna lolote. Fikra hizi na mtazamo huu ndio unaosababisha nchi za Kiislamu hazina zahanati za kuwatibu watu wenye magonjwa ya kiakili. Lakini nenda kwenye nchi za watu wasiokuwa Waislamu, zahanati zimejaa za kuwatibu watu wenye matatizo ya akili kwa sababu ya hali mbaya ya maisha, kwa sababu ya kufikiria kesho itakuwaje. Lakini Waislamu kwa sababu ya kuamini kwamba kesho iko kwenye mikono ya Mungu, nafsi haijui madha taksibu ghadan, mwanadamu hajui kesho atakachokula ni nini, na wala wewe hujui bi ayi ardhin tamut, hujui utakufa wapi. Kwa hivyo qadhiyatul hayati wal mauti biyadi man? Biyadillah alwahid alqahar. Kadhia ya kufa na kuishi iko mikononi mwa Mungu. Sasa unababaika kitu gani? Ainama takunu yudrikumul maut, popote mtakapokuwepo mauti yatawajilieni. Sasa itikadi ya kuamini kwamba Mungu ndiye mfanyaji wa kila kitu na kwamba utakachokipata basi ni yeye ndio amekuruzuku, alhamdulillahi rabbil alamin. Utakachokipata ni yeye, la haula wala quwwata illa billah. Kwa hivyo dhikri, kumkumbuka Mungu, kumtaja Mungu ni katika mambo yanayofanya moyo utulie, upate amani, uhisi ya kwamba hii ni mitihani ya Mungu inapita, uhisi ya kwamba hii hali niliyokuwa nayo kuna mwenzangu yuko hali mbaya zaidi. Mimi niko huru hapa, nimeingia msikitini siku ya Aljumua na nina afya na ninapumua. Billahi alaikum, hebu nendeni pale Muhimbili, yupo kijana mwenye umri kama sisi, yuko pale kitandani ana miaka, la ilaha illallah. Sasa unapokaa utambue hali hiyo. Sasa nini kitakupa utulivu? Al-adhkari, kumkumbuka Mungu,